Yaqulu al-allamatu Muhammad ibn Salih al-Uthaymin alayhi rahmatullah wa tayyaba tharah, wal mujaharatu bidhanbi ala qismayn. Al-allamatu Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Sharh Riyadh Salihin, wakati anaisherehesha hadithi hii, hadithi nambari 241, akiyazungumza maneno haya kwa kusema almujaharatu bidhambi ala qismayn, kudhihirisha dhambi kunagawanyika sehemu kuu mbili. Alqismu alawwal an ya'mala almudhnibu ma'siyatahu ala mar'a wa masma', ni mwenye madhambi kuyafanya madhambi yake mbele ya watu. Hadhihi mujahara, huku ni kudhihirisha madhambi, ni mtu kuyafanya madhambi yake. An ya'mala almudhnibu ma'siyatahu ala mar'a wa masma', ni mtu kufanya dhambi lake mbele za watu, watu wakimuona na wakisikia anachokifanya. Huyu ni mujahir. Wa hadha qad nuzi'a minhu alhaya. Sheikh rahimahullah anasema na huyu imeondoshwa kwake haya, hana haya. Wa quwwatul iman, na imeondoshwa kuwa ya iman, imani yake ni dhaifu. Wa huwa ta'i'un lishaitan 'asin lirrahman, huyu anamtii shaitan na anamuasi arrahman. Wal qismu athani, kigawanyo cha pili cha almujahara, man ya'malu alma'siyata sirra, ni mtu anafanya maovu yake kwa siri, fi makanin min al-amkina, sehemu yoyote ile aliyofanya madhambi yake kwa siri. Walakinahu yadhhabu wa yukhbiru fulanan wa allana, lakini ghafla wanamuona mtu huyu atoka sasa enda kumueleza fulani na fulani kwa madhambi aliyoyafanya. Aina mbili hizi, yakulu Sheikh rahimahullahu ta'ala kwamba ni sampuli za mujahara. Yoyote atakayefanya moja katika haya ameyadhihirisha madhambi yake.